Hadija.
Mama.
Hadija mwanangu. Hadija mwanangu. Hadija, kuna nini jameni mwanangu? Niambie basi Hadija, mimi mama yako. Pole sasa, sawa mwanangu.
Odi humu ndani Mama Hadija.
Ngoja nikuchemshie dawa sawa? Tulia basi mwanangu. Pole mwanangu, pole jameni mwanangu.
Odi humu ndani Mama Hadija.
Karibu mama Anita. Mwanangu tulia basi.
Nini kimempata Hadija? Mbona anakohoa sana mtoto huyu?
Mama Anita, Hadija si kilichompata. Maana anasema kifua. Pole mwanangu, pole.
Hiyo inaonekana ni dalili ya kifua kikuu. Huyu mtoto anakohoa kikohozi.
Jameni mimi sielewi. Amna, itakuwa ni homa tu, nina dawa hapo za kienyeji nataka nimchemshie mama Anita. Vya kienyeji.
Amna, hizi ni dalili za kifua kikuu. Tumpeleke hospitali. Inuka tumpeleke mtoto hospitali. Hii ni dalili ya kifua kikuu. Inue mtoto twende hospitali. Hadija, inuka mwanangu.
Haya bwana mama Anita, twende mwanangu. Pole mwanangu jamani, pole.
Ndiyo, kifua kikuu kinaepukika. Hivyo mzazi mlezi, unapoona mtoto wako ana dalili hizi, kwa mfano kukohoa sana, lakini pia jasho jingi wakati wa usiku, chukua hatua ya kumpeleka hospitalini, maana matibabu yake ni bure kabisa katika hospitali zote za serikali. Ujumbe huu umeletwa kwenu na mtandao wa wanahabari watoto Tanzania.